Vodacom, kazi ni kwako.
Eneo la kwanza linahusu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, NIDA. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametengua uteuzi wa Bwana Dickson Maimu, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, kuanzia leo. Na aidha, baada ya utenguzi huo, Bwana Dickson Maimu amesimamishwa kazi kupisha uchunguzi pamoja na watumishi wafuatao wa mamlaka hiyo. Wa kwanza ni Bwana Joseph Makani ambaye ni mkurugenzi wa TEHAMA. Wa pili ni Bi Rahel Mapande, yeye ni afisa ugavi mkuu. Wa tatu ni Bi Sabrina Nyoni, yeye ni mkurugenzi wa sheria, na Bwana George Ntalima, yeye ni afisa usafirishaji. Taarifa zilizomfikia Mheshimiwa Rais zinaonyesha kwamba hadi sasa NIDA imetumia shilingi bilioni 179.6. Na kiasi hiki ni kikubwa, na Rais angependa ufanyike uchunguzi na ukaguzi jinsi fedha hizi zilivyotumika, maana Rais amekuwa akipokea malalamiko ya wananchi kwamba wengi bado hawajapata vitambulisho, lakini anaona kwamba fedha nyingi imeshatumika. Kwa hiyo anataka ufanyike uchunguzi na ukaguzi kujua hela hizi bilioni 179.6 zilivyotumika. Pili, Rais ameelekeza kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA wafanye ukaguzi maalum wa manunuzi yote ambayo yamefanywa kule NIDA. Alafu pia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali naye afanye ukaguzi maalum wa mahesabu ya NIDA, ikiwemo ukaguzi wa kitu kinachoitwa value for money, kwamba kiasi hiki kilichotumika na vitambulisho ambavyo vimepatikana, je, kuna uwiano hapo au sivyo? Na mwisho ameagiza TAKUKURU pia nao wafanye uchunguzi kuona kama katika utendaji kazi huu wa NIDA au katika manunuzi haya na katika shughuli zote za NIDA kama kulikuwa na rushwa au la. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi ambayo amefanya Mheshimiwa Rais kuhusiana na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Eneo lingine ambalo amefanya maamuzi ni kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, Afrika Mashariki, Ushirikiano wa Kikanda na wa Kimataifa. Na aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kama wizara hii ilivyokuwa inajulikana zamani, Mheshimiwa Mahadhi Juma Mahadhi ameteuliwa kuwa balozi wa kwanza wa Tanzania nchini Kuwait kufuatia uamuzi wa serikali wa kufungua ofisi ya ubalozi katika nchi hiyo rafiki. Na rais pia ameagiza Wizara ya Mambo ya Nje, Afrika Mashariki na Ushirikiano wa Kikanda na Kimataifa kuwarejesha nyumbani mara moja mabalozi wawili ambao mikataba yao imeisha. Kwa hiyo leo hii mabalozi hao wanatakiwa kukabidhi kazi kwa afisa mkuu au afisa mwandamizi ambaye yuko kwenye kituo kinachohusika. Na mabalozi hao ni Bi Batilda Salha Buriani ambaye alikuwa balozi wetu Tokyo, Japan, na wa pili ni Dr. James Alex Msekela ambaye alikuwa balozi wetu Roma, Italia. Vile vile rais amemrejesha nyumbani balozi wetu aliyoko Uingereza, Balozi Peter Alan Kalage, anarejea Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ambako atapangiwa kazi nyingine. Na kwa maana hiyo kuna vituo kama sita sasa vya ubalozi ambao viko wazi. Cha kwanza ni London hicho, kufuatia kurejeshwa nyumbani kwa Balozi Peter Kalage. Cha pili ni Brussels, Ubelgiji, ambako kama mnavyokumbuka aliyekuwa balozi wetu pale Dr. Deodorus Kamala aligombea ubunge na amefanikiwa. Kwa hiyo kituo kile kiko wazi. Kituo cha tatu kitakuwa Roma, Italia, kufuatia kurejea nyumbani Balozi Dr. James Alex Msekela. Cha nne kitakuwa Tokyo, Japan, ambacho kama nilivyosema Balozi Batilda Burian anatakiwa kurudi nyumbani mara moja. Kingine ni Kuala Lumpur, Malaysia, ambapo aliyekuwa balozi pale Dr. Aziz Ponary Mlima ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje kama mnavyofahamu. Na kingine ni Brasilia, Brazil, kufuatia kustaafu kwa aliyekuwa balozi pale Bwana Francis Malambugi. Amestaafu muda kidogo, nafasi ile bado iko wazi. Kwa hiyo nafasi hizi Mheshimiwa Rais atazijaza kwa wakati wake. Kwenye tawala za mikoa ametengua uteuzi wa Injinia Madeni Juma Kipande ambaye alikuwa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi na muda wake wa majaribio ulikuwa haujaisha. Kwa kawaida unapoteuliwa unakuwa na miezi 6 ndio unathibitishwa. Sasa miezi 6 yake haijafika, lakini rais ameonyesha kutoridhishwa na utendaji wake, kwa hiyo ametengua uteuzi ule. Sasa baada ya kusema hayo, niseme mambo machache kuhusu utumishi wa umma kwa ujumla. Na nachukua nafasi hii kupitia kwenu waandishi wa habari kuwahimiza viongozi wote na watumishi wote katika utumishi wa umma kubadilika kwa dhati kwenye utendaji wao na uadilifu wao. Napenda kusisitiza kwamba Mheshimiwa Rais na hata sisi wengine tunaomsaidia, hakuna anayependa, si jambo la furaha unapochukua hatua dhidi ya kiongozi mwingine au mtumishi wa umma. Na tungependa kila kiongozi na kila mtumishi mwenyewe ajirekebishe na kutomfikisha rais mahali ambapo hana budi ila kuchukua hatua dhidi yake. Na ningependa viongozi wote wazingatie mambo yafuatayo. Kwanza, kila kiongozi na kila mamlaka ya nidhamu isipate kigugumizi katika kusimamia utendaji na maadili ya kazi. Kila kiongozi, ili mradi unajua we ni kiongozi au we ni mamlaka ya nidhamu, usipate kigugumizi katika kusimamia utendaji na maadili ya kazi. Ya pili, kila kiongozi na kila mamlaka ya nidhamu asipate kigugumizi kuchukua hatua za nidhamu. Hii mtakumbuka ilimsumbua sana rais. Mtu anaharibu hapa, mtu anapata kigugumizi kumchukulia hatua, anajenga hoja utumishi kule, jamani nihamishieni mtu huyu. Rais huyu anasema mchezo huo sasa umekwisha. Kwa hiyo wewe kama ni kiongozi na wewe ni mamlaka ya nidhamu, sehemu moja ya kazi yako ni kuchukua hatua za nidhamu kwa mkosaji pale pale ambapo kosa limefanyika. Kwa hiyo hili naomba sana viongozi wa utumishi wa umma walifanye, kwa sababu bila hivyo sasa wao ndio watabidi washughulikiwe. Lakini sasa kazi hiyo ifanyike kwa kuzingatia kwa ukamilifu sheria, kanuni na taratibu. Usichukue hatua za nidhamu mradi umechukua tu, lakini lazima iwe kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na kama kuna kiongozi hazijui, ajifunze. Ajifunze sheria, kanuni na taratibu za kuchukua hatua dhidi ya watumishi wa umma. La tatu, lazima uongozi na watumishi wa umma wawahudumie wananchi kwa haki, kwa weledi, kwa uadilifu na kwa heshima. Sisi ni watumishi wa umma na wananchi wanahitaji heshima. Tuwahudumie kwa heshima. Hata pale ambapo tatizo lake huwezi kulimaliza, umjibu kwa heshima na kumwelewesha. Kwa sababu hiyo, kila ofisi ya serikali lazima iwe na dawati maalum la kusikiliza shida za wananchi na kuzipatia ufumbuzi. Pili, kwenye kila ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wajenge uwezo wa kushughulikia shida za wananchi kwa ukamilifu na kwa wakati. Kwa ukamilifu na kwa wakati. Maana kwa muundo wa serikali yetu haingii akilini kwamba rais ana wawakilishi Kwenye kila pembe ya nchi hii. Hakuna pembe ya nchi hii ambayo hakuna mtu anamwakilisha rais. Na hakuna shida yoyote ambayo hakuna waziri au katibu mkuu au mkurugenzi mwenye mamlaka na eneo hilo. Kwa hiyo inapokuja kwamba mwananchi anafunga safari toka sijui Karagwe, sijui toka Katavi, anafikiri tatizo lake haliwezi kuisha mpaka amuone rais, ina maana wale wanaomwakilisha rais kule hawafanyi kazi yao inavyotakiwa. Kwa muundo wetu haitakiwi matatizo ya wananchi yafike kwa rais. Kwa hiyo hiyo naomba tukumbushane, hasa kwenye ngazi hiyo ya mikoa na ngazi za wilaya, kwamba wajenge uwezo wa kushughulikia matatizo ya wananchi ili isiwe lazima kwa mwananchi kufunga safari kwenda kupeleka shida yake kwa rais. Maanake kama nilivyosema, ikibidi wananchi wafike Ikulu, ina maana kwamba wawakilishi wa rais huko waliko hawakufanya wajibu wao. Ya tatu, kuanzia sasa watumishi wote wavae majina yao. Na nimeanza mimi, mnaona nimevaa jina langu. Kwa hiyo kila mtumishi wa umma lazima avae jina ili iwe rahisi kwa mwananchi kujua kahudumiwa na nani. Ukimhudumia mwananchi vizuri, aweze kukusifu kwa wakubwa zako kwamba nilikwenda ofisi fulani, fulani kanihudumia, amenihudumia vizuri sana, nashukuru. Lakini ukifanya vya ovyo, naye aweze kujua kwamba anatoa taarifa kuhusu nani, kwa sababu tunataka wananchi watusaidie kuimarisha utumishi wa umma. Wananchi watusaidie. Ukiona huhudumiwi vizuri, hukupewa heshima unayostahili kama mwananchi wa nchi hii, uweze kusema fulani ndiyo kanitukana, nimeenda na shida, badala yake kanigombeza. Kwa hiyo kila mmoja lazima avae jina lake, na kila ofisi sasa iwe na utaratibu wa kupokea maoni ya wananchi. Kwenye sekta binafsi wanaita customer satisfaction survey, si mnajua? Kwa hiyo na sisi kwenye serikali tunataka hivyo, kwamba mwananchi akishahudumiwa, kila ofisi iweke utaratibu kwamba mwananchi huyu akitaka anaweza kutoa taarifa kwamba leo nimekuja ofisi fulani, nimehudumiwa na fulani, amenihudumia vizuri, nimeridhika. Au kama ana mawazo tofauti, atupe mawazo namna gani tunaweza kuboresha huduma vizuri zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo tunataka tuwe wabia na wananchi katika kuimarisha utumishi wa umma. Kwa hiyo hayo nimesema niyaseme mbele yenu, na kwa kweli Mheshimiwa Rais anatarajia kwamba kila sehemu atayazingatia haya ili utumishi wa umma uwe kweli utumishi wa umma, na maadili katika utumishi ya umma yaimarishwe, na wakosaji ambao hawataki kujirekebisha basi tuwe na msingi wa kuchukua hatua zinazostahili. Asanteni sana.